Februari 11, 1963 ni siku ambayo alizaliwa shujaa, mchapakazi na kipenzi cha watu marehemu Salim Turky. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Kutokana na siku hii ndio siku aliyozaliwa, familia yake imeona imuenzi kwa kukutana na wafanyakazi wao ili kuendelea kufanya mambo mbalimbali kama kusaidia jamii. Akizungumza na KTV, mmoja wa watoto wake ambaye ni mbunge wa jimbo la Mpendae Taufik Salim Turky amesema siku hii wameifanya ili kuweza kuwahamasisha wafanyakazi wao, lakini pia mpango wao ni kuweza kuwasaidia yatima kama hapa anavyofafanua.
Siku ya kuzaliwa kwake iwe tunaazimisha, tunafanya masuala ambayo ya kuwasaidia jamii, hususan jamii katika sehemu tofauti, iwe mayatima, iwe wazee, iwe katika kufanya masuala ya hairati, masuala ya elimu. Kwa hivyo tunatizama kila mwaka namna gani tunaweza tukasaidia, lakini tumeweka siku hii pia kuhamasisha pia wafanyakazi wetu na wao wajisikie katika mwaka mzima kampuni ipi imefanya vizuri, tuwape motisha, tunakaa nao, tunacheza pamoja kama mlivyoona. Kwa hivyo ile inajenga hamasa katika taswira nzima ya grupu letu, lakini kwa nchi kiujumla, kuhakikisha masuala ya uchumi yapate kuendelea vizuri.
Aidha, amesema kuwa wataendelea kufanya vile vyote alivyokuwa anafanya baba yao na kuviboresha zaidi.
Natoa hofu na niwajenge imani kubwa sana kwamba yale yote alikuwa anatekeleza mheshimiwa aliyepita mzee wetu tutaendeleza, na sio kuendeleza tu, lakini kuyaboresha. Na kama hivi tunavyozungumza tayari tumejikita katika kuanzisha, leo tumezindua orphanage. Nyumba tunaanzisha nyumba za mayatima wasiopungua 600 katika sehemu tofauti ya Unguja na Pemba. Lakini sio kuwaweka tu katika nyumba na lakini tumejikita katika kuanzisha biashara ya kuweza kuwahudumia wale mayatima. Kwa hivyo katika masuala ya kijamii tumejikita hususan sasa hivi huko tunapoelekea, tunataka tuendane na kauli mbiu lakini ya serikali, lakini pia na mipango kazi ya serikali kuhakikisha miradi yetu yote sasa hivi inaelekea katika kuwasaidia jamii.
Akitoa shukrani, mke wa marehemu Salim Turky, Tamima Saleh Turky, amesema kuwa wataendelea kumwenzi kwa kufanya kazi alizoziacha, ambapo pia ametoa wito kwa wafanyakazi kuendelea kuwa na nguvu kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Kwa wafanyakazi wote wa Vigo, mujue kuwa tumo katika jahazi moja sote, sisi viongozi na nyinyi wafanyakazi. Kwa hivyo tunataka sote tufanye jitihada ya mashirikiano na upendo wa kuendesha jahazi yetu isiyumbe, iwe tuone kama bado mwenyewe yupo vile vile. Kila mwenye dhamana yake awe mkweli, mvumilivu, ili tufanikishe safari yetu. Wale waliokuwa hawajajaliwa zawadi mwaka huu, tunataka mwakani inshallah na wao wafanikiwe.
Huyu ni mmoja wa wafanyakazi wa Global Hospital ambaye naye alizungumzia siku hii kwa kusema kuwa watamkumbuka marehemu kwa mambo mengi aliyofanya na kuyaenzi yale aliyoyaacha.
Nafanya mambo mingi ya kupata kunampe faida ya watu nyingi. Actually, he spent his life to assist others, to give benefits to others. As the slogan of Vigor, let's grow together. So he employed many persons, even those people who did mistakes, he has forgiven and given them opportunity to grow.
Katika siku hii ya kuzaliwa marehemu Salim Turky, japo kuwa ni siku ya huzuni kwao kwa kumpoteza mpendwa wao, lakini waliadhimisha kwa kufanya mambo mbalimbali ambayo ni mazuri pia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.